Hello. Hello. Nataka niwafikie watu ambao wanaitwa Wakenya. Kama wewe unajua wewe ni Mkenya, hii ni video yako. Why? Saa ninapoongea kwa kawaida ni asubuhi na ninaongea kutoka Texas nikifikia kila mtu ambao ako na hitaji ama yeyote mwenye ako na hitaji kuja hapa Marekani. So kwa muda huu Green Card Lottery imefungwa, lakini hatusemi ama sitaki watu waanze sasa kufikiria hakuna safari ya kuja Marekani, sasa imeisha. Nurses, kama unajua wewe ni nurse, leo nataka nikuambie faida ambazo huenda huko najua ni sababu gani ambao unaweza kuwa na faida kuja hapa Marekani ukilinganisha na kupractice nursing in anywhere kwa hii dunia hii. Siongei kuhusu Kenya peke yake, lakini hii dunia ya kwanza ukishavuka huku. So nataka nikupee sababu gani nursing hapa Marekani ni muhimu sana kuliko nursing yote. Aina ya nursing yenye tuna practice hapa Marekani kuna karibu mbili, tatu, nne hivi. Wacha niwaambie alafu muelewe. Hapa kuna vitu ambavyo vinaitwa aina ya kazi ya nurses ambayo inaitwa home health. So what's the meaning of home health? Home health inamaanisha nurse unachagua kufanya kazi katika home health, unafanya home nursing ama kwenye hospitali. So hizo ni aina tatu ambayo mimi nimekuchagulia. Kuna hata nyingine ya aina ambayo unaweza chagua kufanya kwa na tuseme hospice care ama what, yeah, hospice care nursing. So kwenye home health ni kazi aina gani? When you are an RN ama when ni LVN, LVN hapa Marekani is someone who has a certificate in nursing. It is equivalent to enrolled community health nursing hapo Kenya. The only difference is they cannot enroll you ama hawezi kukupea kazi ukiwa LVN from home Kenya. Lakini kama ungekuwa hapa hivi Marekani na ulikuwa umefanya ECN, unaweza apply license ya LVN kama we ni ECN, alafu utafanya ukuwe RN. So home health ni kazi ya aina gani? Home health ni kazi ambayo unapewa client ama mtu anaitwa resident ama mgonjwa wa kumchunga pale kwao. So kuna agencies wengi sana ambao wanaajiri watu wenye wako hapa Marekani kwa kazi ya home health. Home health unaajiriwa ufanye kazi. So the difference ya home health na zile zingine, home health unachunga tu mgonjwa mmoja. So utunzaji wa mgonjwa mmoja inamaanisha ni total nursing care. Total nursing care. Pia iko na shifts. Kuna shifts za Monday to Friday, kuna night shift, kuna weekend shift, kuna PRN shifts. Sikizeni hiyo maneno. Maneno ya shift imeanza kuingilia hapa hivi. Na sasa hiyo ni beauty, that is the beauty of nursing here in America. So kuna full time jobs na kuna PRN jobs. Why the difference? Ukipick on home health nursing inamaanisha unaweza pick mgonjwa umchunge as a full time. So full time iko na benefits yake. Full time ni kama hapo Kenya saa zile kuna permanent and pensionable time. So utaundertake ya kwamba I'll be taking care of a patient from Monday to Friday. That is between maybe 7:30 a.m. in the morning to 7:30 p.m. in the evening, and that is 12-hour shift. They have mostly 12-hour shifts, and then they have night shifts. So night shift varies from various agencies. So there are some when your night shift shifts zao inaanza 6 a.m. to 6 p.m. Kuna wenye inaanza 7 a.m. to 7 p.m. Kuna wenye inaanza 9 a.m. to 9 p.m. Various categories of agency. So unachagua ni gani unataka, which time.
And that is another beauty. There is also night duty. Night shift ambayo ni full time. So unaweza kuchoose, you sign with an agency, either ukuwe night shift nurse tu. So inamaanisha utakuwa nafanya tu kazi usiku tu peke yake. Hivyo upiko na shift unakuwa utafanya kazi from 6 a.m. to 6, that's from 6 p.m. to 6 a.m. in the morning. That is inaitwa 6P to 6A. So ukija hapa hivi utasikia, which shift would you like to do? Is it a 6A to 6P? So sasa wewe bado uko mpya, hata hujui hawa watu wanasema nini, 6A to 6P. Tuende kwa shift ingine, and this applies to any other shift. So ukipick on full time job, inamaanisha ya kwamba utaundertake kufanya kazi full time continuously from Monday to Friday. Mumesikia? Tena kuna shifts ambao unaweza pick PRN. PRN inamaanisha watakupea program ya wanasema from in kama ni Januari kuna openings, they call it openings. Kuna openings throughout the month. So kama kuna openings utachagua saa ama siku ambazo inakufaa. Next you can pick in the entire month, unaweza pick kitu ambaye ni PRN, inasema when necessary. Mnajua PRN kwetu inamaanishanga nini? So unaweza pick maybe 10 days. Those are extra shifts imeanza. So mbali na wewe ni night duty nurse, you can pick on extra shifts. And that is the beauty of America nursing. Mumesikia? So unaweza kuwa unafanya kazi kama night nurse, but you can opt to go and work during the day pia somewhere else. Because kumbuka kwamba unapofanya kama night shift nurse, pale kwa nyumba utakuwa na kaa tu chini ukimhudumia mgonjwa. Ikifika tu masaa zake za kumpea madawa unampea. Ikifika time ya diaper change, kumbuka hapa sasa hauna CNA, wewe utafanya hizo kazi zote from head to toe work. So utachagua kama unataka enda ufanye hizo kazi zote ya kwa home health. Kumbuka home health ni total care, hawatakuajiria mtu yote pia mwenye atafanya hizo vitu vingine, so utafanya total care. Na kumbuka pia payment ni sawa na home nursing, payment ni sawa, so they can be paying you a similar amount ilhali unachunga tu mgonjwa moja. Na mimi pale home nursing kwenye mimi ninafanya sasa, I take care of around 24 resident. 24 resident and I'm a charge nurse, ninashughulikia CNAs in that section. So every place iko na umuhimu wake na iko na advantages yake, iko na disadvantages yake. All you need to do ni wewe tu kuchagua ni wapi unataka kufanya kazi that suits you. Tuende home nursing. Home nursing nafikiri nilishaguzia. Shifts ni kama hayo. Tuko na in most home nursings wana 8 hour shifts. So 8 hours in home nursing inaanzanga saa 12 asubuhi, 6 a.m. to 2 p.m. So wanaitanga 6 a to 2 p. Ni constant shift. So that is the first shift ya siku. Shift ya pili ni 2 p.m. to 10 p.m. So unapochagua kuingia kazi 2 a.m. to 2 p.m. inamaanisha unachukua shift ya afternoon. Asubuhi utakuwa tu kama mimi saa hizi, so mnaona mimi nipo hapa hivi. Na pia shift ama aina ya kazi yenye unachagua, unachagua kazi ambayo inakusuit so that utashughulikia watoto wako na familia yako. Unaona? Kama saa hii ninapoongea, my wife ameamka asubuhi 6 a.m., ako kazini hadi 2 p.m., ambapo itaniruhusu mimi pia nikae nichunge msichana wetu mdogo, alafu nitampelekea wakati ambapo anatoka pale anakuja kushughulikia, na nimedrop watoto shuleni asubuhi hii, yeye pia ataenda kupick jioni. So mnaona sharing of responsibilities as a family. So in an home nursing, hiyo ni nimewambia shifts mbili. So kuna shift moja ambayo tujamaliza ya night shift. Hiyo night shift inamaanisha inaanza saa 4 usiku hadi, that is 10 p.m. to 6 a.m. That is another shift yenye unaweza pick. So ni kama unataka kuwa long term, inaitwa long term nurse mwenye unafanya full time job, una pick, ni lazima ufanye kazi from Monday to Friday. Kama wewe ni mja Mungu kama mimi, Una pick shift kama hiyo kwa sababu uko na nafasi ya kupumzika weekend. That's why mnanionanga most of the time weekend niko na time ya watoto wangu on a weekend, and that is ideal for family members ambao watoto bado ni wachanga kama hao wetu. Ni unachagua aina ya kazi kama hayo, na mkumbuke ya kwamba hizi kazi ziko kila pahali, everywhere in America wanahitaji watu wazee ni lazima wachungwe in home health and in home nursing. Pale home health, kama sijasahau, ni aina mtu yote. So kuna agencies wenye wanashughulikia pediatrics, wanashughulikia tu watoto wadogo wenye wako ulemavu, wako na magonjwa ambayo yale mtu unasomea kwa nursing, yale yote unaona. So pale home nursing inashughulikia tu watu wazee na watu wengine ambao wamekuwa incapacitated, mtu yote mwenye ako kwa wheelchair, bedridden, pale home nursing. So advantages ya home nursing for you as an RN ni ya kwamba utakuwa na watu wa kusaidia in those other activities of daily living, ADLs. Activities of daily living ni kazi ya CNA pale purely, na wewe as a nurse kazi yako ni drug administration, general administration, all that thing, leadership, kila kitu, na una take care of the responsibilities, you take charge of the entire floor, ukichunga the floor, including supervising the CNAs and the entire everything and making orders, all those things, vitu mingi ambayo ina involve. Pale kwa hospitali, that is another shift. Kumbuka every shift in a week ni lazima umalize, mwajiri lazima akupee shifts yenye unamaliza 40 hours, at least 40 hours, at least 40, kidogo ni 36 hours. So for you to accomplish your mission, you must do work. Ni lazima ufanye kazi ambayo unamaliza 40 hours. Kwa mfano, mimi ninafanya 8 hours kila siku, time is 5 days, that is Monday to Friday. By the end of every Friday nimemaliza 40 hours. This is how we make extra money. I will pick any other extra shift from Monday to Friday apart from my shift. Sijui kama inawaingia ama inakuingia vizuri, because ni mimi nimeajiriwa, must nifanye kazi yangu from 2 p.m. to 10 p.m. Then any other extra shift naweza pick, I'll pick an extra shift outside my employer's time yenye walinipea ya 2 p.m. to 10 p.m. That is, nikitaka ninaendelea na shift ya usiku 10 p.m. to 10 to 2 6 a.m. That is an extra shift. So na employers wengi, so inabidi wewe ufanye hesabu hiyo. Sasa itakuwa OT, inakuwa overtime kwangu. So the moment nimepick shift mbili hata in a week, that will be good money, kwa sababu hiyo ni 16 hours na hiyo itakuwa OT. OT inamaanisha you'll be paid half a time. Half a time inamaanisha kama unalipwa let's say $40 in regular pay, ukifanya overtime watakuwa na kulipa na 60. So ni half a time. So hiyo 16 hours wanakulipa na 60. Mnanielewa? That is the beauty of nursing in America. You choose what you want to do. And then during the shift, each and every shift uko na mtu, you are answerable to mtu mwenye inaitwa Assistant Director of Nursing. Hiyo sasa ni structure yetu. Alafu kuna Director Nursing, the Director of Nursing ambaye sasa anasimamia the entire facility. So every floor iko na Assistant Director of Nursing mwenye ako na subsection. So niyo hierarchy: Director of Nursing, Assistant Director of Nursing, alafu charge nurse, alafu LVNs, alafu CNAs. That is how it goes. Mnanipata? Fast forward pale kwenye hospitali, ingawa sina experience ya kufanya kwa hospitali because venye nilikuja tu nikakuja nikafocus on home nursing because it favors me working at the same time with my wife. Hospitali iko na advantages yake na iko na disadvantages yake. In an hospital you will take care of allocated patients, at least six kama ni wengi, otherwise ni four, 4 to 6, inategemea every hospital. So you'll be given in subsection, we are a charge nurse for this patient. The reason why most time in hospitals wale watu ambao ni acute care. Acute care inamaanisha Ni wagonjwa, so wanahitaji close supervision and monitoring because they have ni wagonjwa bado, wako na sickness, wako na maybe they are having, wacha for the sake of watu ambao hawajafanya nursing, they still have maybe temperatures iko juu, kuna kitu ambacho haijakuja ikuwe normal kwa maisha yake ama kwa mwili wake, so na tunajaribu kwa hospitali kuirudisha ikuwe normal. Pengine ako na abnormal results, ni mgonjwa alipelekwa hospitalini. Vile vile pia sisi pale tukiwa home nursing, kumbuka home nursing ni kama nyumbani, so tuna take care of residents kana kwamba wako kwao. So resident yeyote akiwa mgonjwa, inabidi wewe kama nurse treat kama venye ako village, kuna anything abnormal kwake. So hiyo ni vitu ambayo unaangalia, is there any deviation from normal? If there is, hapo tuna coordinate na daktari ambaye ako attached. So every resident ako attached na daktari wake na hayuko hapo ako kila mtu hapa Amerika ako na mtu anaitwa primary healthcare provider. So hata mimi niko na primary healthcare provider wa familia yangu, and that is primary healthcare provider ndiye ataliaise na daktari yeyote ambayo maybe ako na specialty. So huyo ndiye ana dictate. So vile vile pia residents wenye wako pale wako na primary healthcare provider ambao ni yao ya nyumbani. So wakikuja home care nursing, the primary healthcare provider ambaye ni daktari wake atakuwa na liaise, ana hand over to daktari wa in-house. So kuna in-house doctor wa the entire building mwenye ana dictate everything, ana liaise for the purpose of even harmonizing madawa yenye pengine alikuwa ameandikiwa anatumiwa nini, vitu kama hayo. So nursing in America in a nutshell ni hivyo. Sija exhaust everything. Kuna vitu kama nikiwa kwenye facility ambayo ni sijamalizia, by the sorry, sijamalizia kwa hospitali. What is the difference between hospital? Pia kwa hospital kuna sehemu ambazo zinaitwa ER subsection. So mnaelewa kwa hospitali kuna places kama ER. ER kwa wale ambao hamjui ni kama casualty hapo Kenya, ni emergency and resuscitation sections. So hapa subsections ya mahospitali hapa kuna hospital setup, kuna ER setup. So mtu ukiwa mgonjwa, ukiwa kwa tuseme mimi kwa mfano nimegonjeka, na inategemea ni aina gani ya ugonjwa yenye niko naye ama the agency, ninaenda either ER, hapo ni sehemu penye ni ya emergency and resuscitation, niende nikatibiwe pale. Kuna madaktari ambao wako pale full time, nurses wamejaa pale, so unalakiwa na tena unatolewa na ambulance kwenye nyumba, unaenda ER or you can drive yourself to ER. Alafu kuna penye inaitwa urgent care. All those places iko na wafanyikazi ambao ni nurses. Kumbuka ninaongelea nurses leo. So kuna ER nurse, pia urgent care nurse, unaweza fanya kazi pale urgent care. Pia kuna private care practitioners ama primary health care providers, sasa ama daktari ama nurse practitioners wamefungua their own various clinics just like Kenya everywhere. Pale inahitaji nurse. Pay rates inategemea na venye umeelewana na mwajiri wako, lakini they must adhere to the current pay rates ya Texas for RN. So unaona sasa kazi, na tena inategemea ni saa ngapi mnafungua most of the private clinics hapa hivi ya madaktari. So those private clinics naongea kuhusu ni cardiology clinic, eye doctors, what nurse practitioner ambaye anafanya na primary healthcare provider ambaye ni MD, wote wanafanya one on one. So nurse practitioner unaweza fungua clinic yako na una practice your nurse practitioner. So you make decision wapi unataka kufanya kazi. So unaona there is a wide variety ya workplaces ya nursing hapa Amerika, na ni kubwa, hamwezi maliza. Kila siku wanahitaji wa nurses wa kufanya kazi. So nikimalizia, hospitali iko na types of work shifts. You only work for 3 days in a week, ambayo ni 12 hours time is 3 days, inakuja almost 36 hours.
And then unarudi. So what I don't like about hospital, kazi inaitwa una manage a few patients, yes, malipo ni pengine iko juu, I think iko juu around $2 more than what home nursing are. Alafu shifts, you are dictated, shifts zako inakuwa dictated, mnapangwa. Kuna siku umepangwa, alafu unaweza ambiwa usikuje. So ndugu yangu, ukiniambia nikae nyumbani nisikuje, kuna watu wengi wa kufanya kazi leo, unaniambia nilale tu na nilikuja Amerika kutengeneza pesa. That is what I don't like. But it's not always. So inategemea, kuna masiku ambao wanaangalia kitu inaitwa census. Kwa hospitali kama wagonjwa ni wachache, it doesn't meet the threshold of that building. So there's no need to have a lot of working people ambao wako kwa shift. So wana reduce maybe moja nini kulingana na, si niliwaambia wagonjwa wanapangwa kulingana na numbers ya na, okay, wa nurses wanaallocatiwa numbers ya wagonjwa. So if they do an allocation, useme wako na 100 residents ama patients wenye wako kwa building in that day, so divided by the number of nurses, kama we have a shortage of maybe kama ni 100 residents divided by nurses yenye wako, wanaona we don't need an extra nurse today, we don't need a nurse mwenye anachunga this extra two patients. So mnapewa, pengine mnapewa 7 7 7, vitu kama hizo, for purpose of cost cutting, because these institutions now pia wanafanya nini? They do business. So hakuna penye hakuna biashara. So that they do employ whatever they want to do you to do. Now wana employ those hiring skills na cost cutting measures. Leo nimekupa working areas plus shifts. So in an hospital it is a 12-hour shift. 12-hour shift. So unaenda kazi kuanzia asubuhi saa, I think 7, some 7, some 6, some 8. So ukiingia 7 unatoka 7. Majority unaingia 6 unatoka 6. Unaingia 7 unatoka 7 jioni for 3 days and then una rest hizo siku zingine tu. So you only work for 3 days in a week in an hospital. So it's upon you to pick again in those other 2 days. Those other 4 days ndio unakuwa off. So hizo 4 other days, this is the advantage again ya hospitali. So those other 4 days unaweza chagua unafanya PRN kazi kwingine, pengine home nursing. So pale kwingine unaweza pick PRN shift. So uko kazi mara mbili, uko na uajiri. Uko na uajiri. So kumbuka unaruhusiwa ukuwe na kazi hata aina tatu. So ukiwa unafanya hospitalini, unafanya maybe Monday, Tuesday, Wednesday. So umemaliza, umeajiriwa, umemaliza, umefanya 36 yako pale. Then Wednesday, so nimesema Monday, Tuesday, Wednesday. So Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Those 4 days unaweza chagua nitafanya kazi kwingine. Na sasa una pick PRN shifts. So unapigia ile home nurse, unaambia mko na opening, wanakwambia oh yes, unataka ukuje lini? Mama, wacha nikuje 2 days. So unaenda Thursday na Friday. Hiyo ni beauty ya America. Unajipanga kulingana na uwezo wako na kuna unatakaje. Jambo ambalo nataka nimalizie, ukiniona nimefanya ujenzi pale nyumbani, ama mkiona wale watu wote wenye wako America wamefanya ujenzi, it's because mtu amepick extra shifts. So kama mimi kwa mfano, nikiwa na deni ama niko na lengo ya kufanya jambo lolote hapo Kenya, nitafanya extra shifts for some period, nikishajua ya kwamba hii extra shifts itaniletea shilingi ngapi. So we must work extra shifts kwa sababu that regular pay ni ya mahitaji yetu ya kawaida hapa hapa hivi. Alafu kama uko na lengo fulani ya kufanya jambo fulani Kenya, kama ujenzi ama chochote, you pick extra shifts. That is the beauty of America. And the other beauty is you can't stay for an entire period. Pay periods hapa hivi. Sasa ukiwa na waajiri wawili inamaanisha uko na pay periods nne. Utakuwa unalipwa after every 5 days. So kila mwajiri ako na matarehe zao za kulipa. Tuseme kama mwajiri mmoja analipanga The last day of the month, maybe 30th or 31st, and then wanakulipa mid month. So hapa lazima kila employee alipe wafanyikazi wake wote wanalipa twice in a month. So unalipa first alafu mid month without failure. Kama saa hii ni Januari tarehe 7, tumeanza kitu inaitwa approving check. So tumeanza kuangalia, umeanza kupewa kwa pay penye tunalipiwa. Nikitaja hizo vitu hata mtaelewa kwa sababu ni ya maneno hapa hivi. So umeanza kuangalia ni hours ngapi nilifanya nini nini, una approve check. Check si ati ni ile check ya kuandikiwa, no. Check hapa hivi, check ni kama pay slip. Unaangalia, unapitisha, unaulizwa, je, hebu approve, unaona kweli ulikosea pahali, kuna hours yenye kuingiza nini, then kama ni correct una place tap, umepeana consent, unasema yes, hii ni pesa nataka nilipiwe. So tayari tumeanza ku approve paycheck ambao we shall be paid in a week's time. Similar to end month, pia una approve one week before. Ni guarantee ulipwe pesa yako bila kuchelewa, bila kuchelewa, nawaambia bila kuchelewa. Nikisema bila kuchelewa, ukisha approve tu paycheck, malipo ya hapa hivi huwa inafanya usiku. So unaamka asubuhi unapata email, banki yako imekutumia email na kuambia pesa fulani imewekwa kwa akaunti yako. So unaangalia tu akaunti yako, ile pesa ambayo ile approve unajua ni shilingi ngapi. So ndio unafanya unapangia hiyo pesa. Jambo lingine hapa hivi unapangia pesa. Si ati sasa kwa sababu nimewambia hapa hivi mnaanza kunitumia text. Oh, sasa si unitumia hii. Hakuna pesa yoyote ambayo ninatumana anywhere bila kupanga. So we plan ahead. Kama niko na saving, I plan for that saving. Kama niko na activities ya kufanya nyumbani ama bado niko na deficit ya kufanya vitu pale nyumbani, ninaenda extra shift nikijipanga kwamba siku fulani, this date, God willing, I'll be through with this. So sisi tunajipanga tukiwa America kulipa deni, and that is the beauty of nursing because you can go and pick extra shifts. Hautakaa tu the whole year. For example, najua kuna watu wangu wameajiriwa sasa Kenya, mumecommit payslip. Umecommit payslip yako for 6 years. You won't make any difference kwa pesa yako ya payslip. Na kama ni kwenda extra shift, utaenda extra shift wapi? Night duty. Unaenda night duty. So unaweza enda night duty pale kwingine na mchana unatakana kwa kazi. Si kama hivi hapa hivi I can go on 8 shifts sai, alafu baadaye niende 8. Kumbuka mimi tu niko na limitation because bado mtoto wangu ni mdogo mchanga. God willing, akisha attain 12 years atakuwa anajiendesha na drive anaenda shule. Mimi na mama yake we will be free now. What we do, tunaweka lock mlango ya kila mtu unafinya tu code ama unafungua na una press kwa net, kila mtu anajua code ya nyumba, unaweka kidole unaingia. So I'll pick on my shifts kama because I'll pick on maybe extra shifts kama mimi ninataka nifanye, na yeye pia ata pick on extra shifts. Jioni tu tunakutana hapa, so ninaweza amua niende 16 hours kila siku. Niamka asubuhi saa 12 niende, nikiendanga nifike nyumbani saa 4. Yeah, it depends. Ama nilisahau niwaambia about hospice. Ukiona hapa hivi hospice nursing inamaanisha si ati you go and take care of hospice nurses and residents ama patients. No. As an hospice nurse hapa hivi unakuwa unaajiriwa na agency huo ukitembelea wale hospice residents wenye wako either hospitali, wako home nursing, wako home health. So ni kazi yako tu usunguke sunguke usunguke sunguke ukihakikisha kama wamepata all that type of care. Others wanapewa care, hata you are not even in touch na ku care. So hiyo ni kazi ambayo ni ya watu ambao wamesha kuwa wameajiriwa kwingine nini, wamekuwa wazee. So most of the hospice nurses ni wale ambao they are aging, hawana shughuli na pesa mingi ya kutafuta pesa, ati wacha niende shifts. Ameajiriwa tu, anaamshwa asubuhi, usiku, anytime kwamba resident fulani amekufa, na they know that so and so is almost dying, so they are ready. So wako on call, wanakuja wanahakikisha, because they are RN. RNs hapa ni sisi ndio tuna certify hapa, tuna certify. Kuna jina ambayo tunatumia Tuna confirm hapa hivi, sijui tunasema tuna confirm, nimesahau, there's a name yenye tunasema, it's not common. So they are going there to go and certify the bodies kwamba yes, amekufa nini, alafu na kazi yao ni kucontact the funeral homes, kujeni mchukue mwili nini nini, coordination tu, hiyo ni kazi yao. So mimi pia naweza amua niende pale, alafu my wife too anaweza kuamua kufanya such kind of job kwa sababu it's less tasking, but iko na pay yake iko somehow kidogo chini more than the necessary one. But no need for early people wenye wamekuja America. So maybe in later stages you can opt for hospice care. Tembea nami, huu ni mwanzo wa video yangu ya kwanza ya nursing care in America. Niliwaambia niko hapa hivi kuwafundisha mengi na kuwafungulia macho wale ambao mko na hitaji ya kuja Marekani. So kama wewe ni mzazi na unatazamia mtoto wako siku za baadaye kuja Amerika, anza kuambia yeye apite mitihani, apate ma A, ma A, ma A, biology, sciences, maths, nini, English, alafu aende KMTC pale Kenya, ujue one day one time yeye atakuwa Amerika. America. Take care, keep on following me and happy new year. Kesho itakuwa video ingine ya nursing. Thank you.